Kabla hapo nilimpigia simu na mimi baadaye sikumpata, lakini akanipigia tukazungumza, akamsalimia kakaangu, alafu tukakubaliana kwamba atakaporejea safari na mimi nitakaporejea tutakutana tuendelee tu kuzungumza. Tunakutana mara kwa mara kaka na mdogo wake kwa mazungumzo ya mambo mbalimbali. Nilipopata taarifa ile kweli ilinishtua sana, si kitu ambacho nilikuwa nategemea, lakini siku zote kifo hakina taarifa. Basi nilieleza tu hisia zangu kwa kupoteza rafiki, kupoteza kaka, kupoteza ndugu, na kwamba taifa pia limepoteza mmoja wa raia wake, watu wake ambao makini, mahiri, wachapa kazi, kwa sababu ukiangalia akitusia mpaka alipofikia sasa, unaona ni kiasi gani mtu anapotumia juhudi na maarifa anaweza kufika kufanikisha kufanikiwa kiasi gani. Na alikuwa ni mzalendo tu, ni mtu aliyependa sana nchi yake, alipenda sana nchi yake, alipenda maendeleo ya taifa letu, lakini mtu ambaye alikuwa na huruma, alikuwa na huruma na moyo wa upendo. Alikuwa pale ambapo ana uwezo wa kusaidia, hapendi kumwacha mwenzake awe anateseka. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu alimjalia katika jitihada zake hizo utajiri mkubwa ambao ameutumia pia katika kusaidia na wengine ambao walikuwa wana mahitaji maalum. Mtu wa aina yake ni wachache sana duniani, wachache sana duniani. Kwa hiyo kuondoka kwake ni jambo linalotusikitisha na kutia huzuni. Tungetamani sana tuwe naye, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu amepitisha hukumu yake. Sisi tunaamini Mungu, tunaamini kwamba kabla hujatoka unaweka naye mkataba kwamba uko unapokwenda utakaa siku ngapi na siku gani. Basi siku ile ikifika hakuna la kufanya, kwa sababu yoyote, kwa mazingira yoyote, utakuwa umeondoka duniani. Jambo kubwa tu ni nimezungumza na vijana wake na familia, watakia tu moyo wa subira na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Na nilichomwambia kwa lugha ya Kiingereza ni kwamba Reginald Mengi lived his life, he should aspire to live his legacy. Na yeye ameishi maisha yake, amefanya mengi.